Kwema. Samahani kakaangu, yaani nimeshatembea nimechoka na hisi nimepotea. Kuna baba mmoja namuulizia hivi, anaitwa Sozigwa.
Sozigwa?
Okay.
Huyo mzee simfahamu. Ila sema cha kukushauri. Huku nilipotokea huku kuna mtaa mbele hapo.
Njia hii.
Moja kwa moja mbele hapo kuna mtaa. Kwa labda ungeenda kuulizia wale bodaboda au utakayemkuta mbele hapo, anaweza kaa kukupa maelekezo zaidi. Wewe binti Madogoli. Njoo. Binti Madogoli. Unachezea akili yangu? Kwa nini kazi hujaifanya kwa nguvu zako? Afu unaniambia kabisa eti kazi umemaliza. Unajua kichonikuta huko.
Kama kipi?
Yule binti nilimuona, sawa? Na mbaya zaidi ananiuliza swali ambalo la kushangaza. Ananiuliza mzee Sozigwa.
Sio kweli. Mimi binti Madogoli uwaga nikifanya kazi yangu uwaga kiharibiki kitu.
Mami, nashukuru kwa kunikaribisha hapa nyumbani. Asante sana, Mungu akubariki mamangu. Mimi kwa majina naitwa Zubeda Saidi Sozigwa. Niliondoka huko kijijini zamani sana, nilikuwa mdogo baada ya baba na mama kugombana. Mimi nilienda Dar nikakaa kwa ndugu zangu. Lakini sasa naona muda mrefu sana. Nimeona nije huku nimtafute baba. Sasa nakuja huku nimepotea sana, unajua mpaka kuja kufika hapa nimepotea, mazingira yamebadilika sana. Kwa mpaka najikuta niko hapa hata siamini.
Karibu sana. Mimi kwa jina naitwa Binti Madogoli. Wazazi wako nawafahamu sana, walikuwa marafiki zangu, lakini kwa bahati mbaya wazazi wako wamefariki. Nimekuita hapa, umemwona yule binti?
Ndio.
Yule binti tuliomuua, kumbe wako wawili.
Hebu subiri kwanza. Wakati nafanya ile kazi, ukuniambia kama wako wawili hao.
Nilikuwa sijui kama wako wawili.
Sasa tunafanyaje?
Kufanya kwangu mimi ninachotaka we uwe na mahusiano na yule binti.
Mahusiano?
Mahusiano.
Kivipi?
Hapo ndo tutaweza kufanya kazi yangu.
Madogoli, hiki kitendo ulichokifanya sio mara ya kwanza mimi kukufuata kukuambia.
Ninachokihitaji mimi, huyu binti aweze kurudi ili watu wengine wasije wakazidi kupotea. La sivyo nitakuja kufanya kitu kibaya, mimi wanakijiji watanichukia na wewe utanichukia.
Kwa hiyo we mwanangu, una uhakika kwa hilo jambo unataka kuniambia? Mimi sijalifanya hilo jambo mwanangu.
Ah, nani asiyejua kama wewe ni mchawi? Kila mtu anajua kama wewe ni mchawi na ni mshirikina. Nakuonyesha.
Huwezi ukanikoromea. Mimi sijafanya hicho kitu na sikijui. Kwa hiyo usinilazimishe. Mimi nangojea hapo utapotaka kunionyesha. Mimi huwezi ukanionyesha hata siku moja. Kuwa kama mpiga ngoma. Unapiga ngoma unaangalia najua. Nabutua nimemaliza.
Aha, sawa. Sawa. Unategemea uchawi? Sasa uchawi hauendi kwa mentali. Mimi natumia nguvu zangu za mikono yangu miwili na kupoteza.
Na mimi natumia nguvu zangu.
Utaona.
Haya, tutaangalia.